Mimi kuna namna nilikuwa nakubaliana na wewe kwamba mara nyingi sana mwanaume anapopigwa na mwanamke kwa sababu za kimaumbile na vile Mungu alivyotutengeneza, mara nyingi sana wanaume wanakuwa ni yuko amelewa.
Yeah.
Unanielewa? Au cha pili, mwanamke ametumia silaha au vitu vingine kuweza kujihami, unanielewa?
Silaha kwa mbali.
Anaweza akawa watu wamekata fimbo, wamekata nini na mtu kalewa, anaweza akapigika kweli, unanielewa? Lakini haiondoi pia.
Hajui mtoto amekula nini, hajui mtoto amevaa nini, hajui kodi, hajui ada, alafu anakuja amelewa. Mama anahangaika, kaamka saa 10 alfajiri mpaka saa 5 usiku hajalala, alafu unarudi uko njui, lazima utandikwe.
Unajua mitaani kwetu adhabu yao inakuwa nini? Mitaani.
Mimi nimekwambia hivi, sio issue ya kupigwa. Debe tatu za maharage mtu anyenyua, mfuko mmoja wa simenti mwanaume hawezi kunyanyua.
Abebe.
Kuna kitu kinakosekana, sijui kama ni cha kwenye malezi au ni cha kwenye biolojia au ni kwenye vyakula, sina hakika, lakini kuna namna muscles, physical muscles za wanaume.
Lifestyle hiyo, chips mayai.
Sisi wakati tumekuwa tunaona wazee wetu nyumbani, tunaona kaka zetu, tunaona wajomba zetu, kuna kitofauti kidogo. Kumekuwa kuna usofti hivi wa kiasi fulani hivi kwa watoto wa kiume, lakini wakati mwingine inaweza ikatokea Edo ukawa counted kama umepigwa kwa sababu hivi.
Yeah.
Kwa mfano mwanamke anakupiga kofi, yani unaweza ukamrudishia, sio? Unanielewa nachokisema? So inaweza ikahesabika amekupiga kwa sababu hukurespond.
Kwa sababu kumrudishia.